Karibu sana katika sehemu ya tatu ya simulizi yetu nzuri itwayo Nitakukumbuka Mke Wangu. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Jackson J. Kihimbi, anayepatikana kwa simu nambari 0672 01 2561 na kusimuliwa kwako na mimi Felix Mwenda, nayepatikana kwa simu nambari 0766 47 48 57. Sehemu ya pili tuliisha pale ambapo bado nikiwa hospitali nilikuwa najiuliza sana ni nani aliyeniletea chakula kile na ni nani pia aliyeweza kuniokoa kutoka kule kwa watu wabaya. Je, nini kitaendelea? Kwa hayo pamoja na mengine mengi, basi ungana nami katika sehemu hii ya tatu. Nilijitahidi sana kuamka pale kitandani ili nikamwangalie ni nani yule aliyekuwa ameniletea chakula. Nilijitahidi sana lakini nikashindwa. Hatimaye aliondoka, lakini aliniletea chakula kizuri sana na nilikula kwa furaha sana wakati wote nikiwa na Zai. Kiufupi nilimpenda sana yule nesi kwa ukarimu aliokuwa akinionyesha. Na nilipomaliza kula, yule nesi aliyekuwa anaitwa Zai aliniosha mikono yangu kwa umakini sana na kuniweka sawa sehemu ambazo zilikuwa haziko sawa sawa. Kila siku mtu yule aliyenisaidia alikuwa anakuja hospitalini, lakini hakuna hata siku moja niliyobahatika kumuona, maana kila muda huwa anafika sehemu ambayo ni mbali na alikuwa akimwagiza tu yule nesi Zai. Nilikaa pale hospitalini kwa muda wa mwezi mzima, na ilikuwa ni siku yangu ya kuondoka. Zai alitoa chozi kwa kuondoka kwangu, japo alifurahi sana mimi kupona, na hata mimi mwenyewe pia niliumia sana kumwaga Zai kwa sababu nilikuwa nimemzoea sana pale hospitali, lakini pia nilikuwa nimempenda sana yule nesi. Hakuniacha vile vile, aliamua kunipa cheni yake ambayo ilikuwa kwenye shingo yake, akanipa na akaniambia kwamba tutakutana, nami nikamwambia kwamba ni kweli kabisa tutakutana. Nikatoka nje na nilijua kabisa kwamba naenda nyumbani kwa mguu, lakini nilipotoka tu nje ya hospitali nilipungiwa mkono na kijana mmoja ambaye ni askari, nami nikaenda hadi pale alipokuwa. Na nipo kwa ajili yako kaka, ingia kwenye gari twende nyumbani, aliniambia yule askari. Kwa kuwa hali yangu haikuwa vizuri sana, sikutaka kuhoji kitu chochote kile. Moja kwa moja niliingia kwenye gari na kuanza safari ya kuelekea nyumbani. Nilitamani sana kumuuliza ameagizwa na nani kuja kunichukua. Nilitamani mno kuuliza nipate majibu, lakini nikaamua tu kukaa kimya. Alinifikisha nyumbani na tena alinipa na pesa shilingi 100,000 na akaniambia kwamba nazo alipewa tu na mtu aje kunipa. Sikuzikataa. Nilichukua pesa zile kisha nikaingia ndani. Nililia sana kwani hali niliyomkuta nayo mama ilikuwa ni mbaya sana, hata kunitazama hakuwa anaweza kabisa mama yangu. Nilijaribu sana kumuita, lakini sauti yake ilikuwa ikisikika kwa mbali sana. Nilishindwa kuelewa nini kimemkuta mama yangu. Nilishindwa kabisa kuelewa. Nilichukua zile pesa nilizokuwa nimepewa na yule askari. Nilikimbilia taksi haraka haraka ili nimpeleke mama yangu hospitali. Haikuchukua muda sana. Tulifika nyumbani na tukamchukua mama na kumweka kwenye gari haraka haraka. Lakini kabla sijaanza safari ya kuelekea hospitali, nilisikia sauti ya mtu ikiniita. Niligeuka nyuma ili nimwangalie ni nani, lakini nilishangaa sana kumuona yule nesi Zai akiwa na gari lake. Nilishangaa sana na nikawa najiuliza, huyu amepajuaje hapa nyumbani? Nilibaki najiuliza tu bila kupata majibu, lakini nikiwa nashangaa, alimchukua mama yangu na kumweka kwenye gari yake aina ya Prado, kisha akamwambia yule dereva taxi aondoke. Dereva taxi aliondoka, lakini alikuwa ananung'unika kwa kuharibiwa kazi yake. Nilijaribu sana kumwomba msamaha na dereva kanielewa, na tukaanza safari ya kuelekea hospitalini huku nikiwa na mama yangu kwenye gari la yule dada Zai. Haraka haraka tulifika, na tulipofika hospitali Zai alianza kazi yake mara moja.
Moyo wangu ulijiona kuwa wenye bahati sana, kwa sababu nilipotaka kufa niliweza kusaidiwa na mtu ambaye sikumjua, na mama yangu pia alipoumwa naye pia aliweza kusaidiwa. Kwa hivyo nilijikuta mwenye bahati sana kweli. Baada ya muda kidogo, Nesi Zai alileta majibu ya mama. Derek aliniita Zai. Naam. Mama yako aliugua kutokana na njaa kali sana aliyokuwa nayo, na pia inaonyesha kwamba alikuwa na mawazo sana. Da. Sawa Nesi, nashukuru sana. Sasa ukitoa pesa za kwenda kutafuta hapo, kitu gani kingine kinahitajika? Unahitajika kutoa damu, lakini mpaka uende ukapime kama inawezekana wewe kutoa damu, aliniambia Nesi Zai. Sawa, hakuna shida. Niliingia kwenye chumba maalum kwa kutolewa damu, na baada ya kugundulika kwamba kundi langu la damu linaweza kumsaidia mama, nilitakiwa kumwongezea damu. Nilimaliza shughuli yote, lakini Zai akaanza kuniambia, umetoa damu huku na wewe ukiwa bado unaumwa. Hivi kwani hauna ndugu wengine? Ndiyo, sina. Hata wajomba, mashangazi, baba, hata mama wadogo pia hauna? Ndiyo, sina nesi. Ilikuwa ni changamoto sana kumwambia Zai ukweli. Nilijaribu sana kuwa karibu na mama yangu, kwani alikuwa akionyesha hali mbaya sana. Kwa maswali aliyokuwa akiniuliza Zai, nilifurahi sana kwa uwepo wake kwangu, kwa sababu alikuwa ni kama nuru nilipokuwa gizani, na hata yeye pia alikuwa akiniongoza kimawazo na hata kifikra pia. Kiufupi, nilikuta nikimpenda msichana yule, lakini nikaogopa kumweleza, nikihisi kwamba hataweza kunikubalia kutokana na hali yangu ya kimasikini. Derek. Naam Zai. Mama ameshapata nafuu, takriban wiki 2 sasa hajakuona, lakini ulikuwa unamuona akiwa na hali mbaya sana. Sasa hivi amepata nafuu, kwa nini usiende kumuona? Oh, sawa Nesi, nashukuru sana, usijali kwa hilo. Nilikuwa naogopa sana kwenda kwa sababu nilikuwa nimefungwa bandage mkononi mwangu. Kwa hiyo mama angeiona ile bandage angeweza kuchanganyikiwa kwa haraka sana. Kwa hivyo nilitaka tu apate nafuu kwanza ndio niweze kumuona. Wiki moja baadaye mama yangu alikuwa kashapona kabisa, lakini kwa wiki zote alizokuwa hapo hospitali hakuweza kuniona hata mara moja. Yule nesi Zai alilipa madeni yote tulikuwa tukidaiwa, na hata mama mwenyewe pia alishangaa kuona kile kitendo. Kwa wakati ule nilikuwa kando na watazama wakilipa pale dirishani, lakini mama hakuweza kabisa kujua, ila Zai aligundua lile. Kwa hivyo nilitaka kumfanyia kama surprise. Samahani nesi, kwa nini unafanya haya yote? Mama yangu alimuuliza Zai. Ya, ni kwa upendo tu mama, lakini hata yule kule nyuma pia ndiye sababu ya mimi kufanya hivi. Hakika mama alifurahi sana kuniona, na mimi pia nilitoa asante kwa Zai, lakini nilipotaka kuondoka Zai akasema kwamba natupeleka. Nilimkatalia kwa sababu alikuwa na zamu pale hospitali, lakini aligoma. Sikutaka kubishana naye sana. Nilikubali atupeleke nyumbani kwa sababu alikuwa amependa mwenyewe kufanya vile, na safari ya kuelekea nyumbani ikaanza, huku nikimtazama sana Zai usoni. Nilishangaa sana kuona tukienda njia tofauti na ya kuelekea nyumbani. Nilishangaa sana na sikujua kabisa tulikuwa tunaelekea wapi. Naam, na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya tatu ya simulizi hii nzuri itwayo Nitakukumbuka Sana Mke Wangu. Je, tulikuwa tunaelekea wapi? Kwa Kwa hayo pamoja na mengine mengi, basi usikose kuungana nami katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 4 ndani ya simulizi hii nzuri iitwayo Nitakukumbuka Mke Wangu. Lakini pia kumbuka kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Simulizi Online. Mimi nawe tena tukutane katika sehemu ya 4 ndani ya Nitakukumbuka Mke Wangu.